Sehemu ya 12, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Jovita alikuwa ameshaagiza pombe aina ya Hennessy. Alikuwa tayari hotelini. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kulike, usiache kushare, usiache kusubscribe vile vile. Aliingiza mikono yake kwenye mifuko ya nguo ambayo alikuwa ameivaa na akatoka na vichupa viwili vilivyokuwa na vimiminika vyenye rangi sawa na pombe aina ya Hennessy. Akaviweka kitandani pale. Na muda mchache baadaye kengele ilisikika ndani mle ikimaanisha kwamba kuna mtu alikuwa mlangoni akibisha hodi kwa kubofya kengele ile. Akajinyanyua pale kitandani ambapo alikuwa amekaa na kuanza kupiga hatua taratibu kuelekea mlango wa chumba kile. Aliufikia, aliufungua huku akiwa na tabasamu nyepesi usoni mwake. Alikutana na mhudumu aliyekuwa ameshikilia chupa mbili za pombe aina ya Hennessy. Akazipokea na kisha kuziingiza ndani. Akaziacha kitandani na kufungua pochi yake. Akaanza kuhesabia kiasi kadhaa cha pesa kutoka kwenye pochi ile. Ilipofika kiasi stahiki cha kudondolea pombe hizo, akaitupa ile pochi kitandani na kisha akazipiga hatua na kumkabidhi mhudumu yule. Nimeambiwa kwamba hoteli hii inanilipia 20% ya kiasi cha bei ya kila pombe moja. Kwa hivyo hiki ndio kiasi kinachostahili kulipa, eh? Jovita alizungumza vile huku akiwa anamkabidhi kiasi kile mhudumu. Mhudumu alihesabia zile pesa. Mara baada ya kuona kwamba zimetimia, aliaga na kisha kuondoka. Jovita akarejea chumbani mle akiwa bado tu mwenye furaha. Bila kuchelewa akafungua vizibo vya chupa zile mbili za pombe kwa ustadi bila kuharibu vizibo vile. Akavichukua vile vichupa viwili vya vimiminika na kuvimimina kwenye chupa zile mbili za Hennessy. Akazifunga tena upya na kuonekana muonekano kama ule ule wa zamani kabla hazijafunguliwa. Alitoa simu yake ndani ya pochi na kisha akawatumia meseji askari wale wawili iliyokuwa inasomeka: hakikisheni kwenye tukio mnakuja na gari ambayo haituhusu kabisa. Ikiwezekana mtumie gari ya kukodi. Alituma ile meseji mara baada ya kuhakikisha ipo kama ambavyo alikuwa anataka. Akajilaza kitandani huku akiwa na furaha wazi wazi. Alikuwa anaamini kwamba ushindi upo mkononi mwake. Alipomaliza akapumzika pale kitandani huku akiwa anasubiri muda aliyokuwa ameahidiana na askari wale kuweza kumtokomeza dada yake ufike. Saa za jiji zilizoko barabarani zilikuwa zinasoma saa 8 za usiku. Mwanadada Jovita alionekana barabarani akiwa anaingiza gia kwenye gari kuelekea alipokuwa ameahidiana kukutana na wale watu. Aliendesha gari kwa mwendo wa kasi kweli kweli. Mara baada ya mwendo mrefu hatimaye akawasili darajani. Alisimamisha gari lake katikati ya daraja hilo lililokuwa linakatiza baharini kuunganisha pande mbili za nchi kavu. Alipaki pembeni ya barabara inayopita juu ya daraja hilo. Alitoa simu yake na kutafuta namba za mmoja wa askari wake. Alipiga simu ile na kisha kuiweka sikioni. Muda si mrefu simu ilipokelewa. Mko wapi? Tupo hapa nyuma mkuu, upande wa watu wanaopita kwa miguu. Shuka kwenye gari na kisha njoo tutakuona. Jovita alikata simu mara baada ya mazungumzo hayo. Alichukua zile chupa mbili za Hennessy na kisha kuzishikilia mkononi. Alishuka ndani ya gari na kuanza kuzipiga hatua kuelekea pale ambapo alikuwa ameelekezwa. Mji ulikuwa umetulia sana. Hakuna hata mmoja aliyekuwa anapita-pita katika eneo hilo. Na muda sio mrefu aliwafikia vijana wake wawili wakiwa na Rose waliokuwa wamemdhibiti kweli kweli. Rose alishtuka sana mara baada ya kumwona dada yake Jovita maeneo hayo, na alishtuka zaidi mara baada ya kugundua kwamba yeye ndiye aliyekuwa anafanya mahusiano na watu wale waliokuwa wamemteka. Jovita mdogo wangu. Rose alishindwa kabisa kuzizuia hisia zake, akajikuta akiwa anamuita mdogo wake kwa bumbuazi, huku Jovita akiwa anamsogelea. Ndio mimi Rose. Mimi ndio Jovita Brown Mwakisye. Kunafikiri unaota eh? Hapana, sio ndoto. Ni kweli kabisa Rose. Na leo ndio mwisho wa kuniona mimi. Nadhani ni bahati kubwa sana leo hii tumekutana uyasikie machache kutoka kwangu ambayo yatakuumiza na kukupatia mateso siku zote hata mara baada ya kifo chako ndani ya kaburi. Jovita alizungumza vile kwa majigambo kweli kweli kwa akiwa anamchezea Rose usoni.
Kusoma kwao pamoja, kuishi kwao pamoja, achilia mbali ile fadhila ya wazazi wa Rosie kuweza kumlea Jovita. Na leo hii hayo ndio yanakuwa ni malipo yake. Yalikuwa ni malipo yake ya kuweza kupoteza uhai wa baba yake mzazi na kumwachia simanzi nzito mama yake na Rosie. Yote ya kuyaona yanatosha. Aliamua maamuzi mengine magumu sana. Yalikuwa ni maamuzi magumu. Kitendo cha kutoka kimapenzi na shemeji yake, yani mume wa dada yake Rosie, kilikuwa ni kitendo cha kikatili mno kuliko hata adhabu ya kuua. Sasa yote bado Jovita kuona kwamba yanatosha. Alikuwa amedhamiria kupoteza hadi uhai wa dada yake Rosie, na aliona kwamba ndio suluhisho na kisasi cha mwanaume aliyewachanganya kimapenzi, yani Modi. Rosie alibaki tu akiwa haamini kabisa maneno yale yaliyokuwa yanatoka kwenye kinywa cha dada yake Jovita. Hisia zikampeleka mbali, na hapo kumbukumbu ya utotoni ikaanza kumjia. Dada akina Rehema umenipiga. He? Wamekupiga wapi? Twende kwa mwalimu tukamweleze. Alikuwa anakumbuka siku hiyo mdogo wake Jovita ambaye leo hii anapania kuondoa uhai wake alipokuja akili ya kipindi wako shule ya msingi ambayo ilikuwa ni shule ya bweni. Uchungu ulimvaa sana. Alibaki akiwa anamwangalia mdogo wake Jovita kwa hasira kweli kweli, machozi yakimtoka kama maji. Jovita alinyosha mkono wake, aliwakabidhi wafuasi wake zile Hennessy ambazo alikuwa amebeba. Hizi hapa ni zenu, alizungumza vile huku akiwa anawatazama mara baada ya kuzipokea. Mtazinywa mara baada ya kumuua huyo mtu na kusherehekea ushindi wenu. Mara baada ya kuzungumza hayo, alimgeukia Rosie, alianza kumwongelesha. Kwanza hapo naponiona sio Jovita yule fundi cherehani ambaye kila siku nafahamu. Mimi ni mke mtarajiwa mheshimiwa waziri. Ningependa uendelee kuwepo ili unishuhudie kwenye runinga nikihutubia hotuba mbalimbali za kimaendeleo kama mke wa waziri. Lakini pia muda wako wa kuishi duniani umeisha mama. Kwa hivyo ujione ulivyokula chumvi nyingi. Jovita alizungumza vile huku akiwa mwenye tabasamu, huku akiwa anamchezea chezea Rosie kimajigambo kweli kweli. Na kwa taarifa yako tu, hapo naponiona na kiumbe tumboni mwangu, mrithi wa mali za waziri. Wana kiumbe chako hamtoendelea tena kuishi hapa duniani. Kwa hivyo sisi ndio warithi pekee wa mali za David. Alizungumza vile Jovita huku akiwa anapapasa tumbo lake. Rosie alishtuka sana mara baada ya kupokea taarifa zile. Hakika zilikuwa ni taarifa zilizomshtua mno. Akajikuta akiwa analia kwa uchungu sana Rosie. Jovita alinyosha mkono wake wa kulia kuwaelekea wafuasi wake ambao walijua ni kitu gani walikuwa wanapaswa kumpatia. Wakamkabidhi kisu kipya kabisa. Jovita alipokea. Laiti kama ningekuwa na muda mpuzi wewe ningekuwa operation hapa hapa bila ganzi. Alizungumza vile Jovita huku akiwa anakizamisha kisu kile chini ya tumbo la Rosie kwa kushtukiza. Rosie aliachia ukunga wa kelele huku akiwa anainama na kushikilia pale kwenye maumivu ambapo kisu kilikuwa kimeingia. Kitendo kile kiliwashtua sana hata wafuasi wa Jovita. Hakika kilikuwa ni kitendo cha kinyama mno. Jovita akakichoma kile kisu kwenye mwili wa Rosie, akakiandaa kukitumbukiza kwenye tumbo la Rosie, lakini Rosie alikwepesha tumbo lake na ndipo kikatumbukia upande wa kushoto wa mbavu. Damu ndizo zilizokuwa zimetapakaa tu eneo hilo mara baada ya kuruka kutoka katika mwili wa Rosie. Hata Jovita naye pia alizipata zile damu zilizokuwa zimeingia kwenye nguo yake pamoja na mkononi. Akachomwa kile kisu na kisha kukizamisha kwenye koromeo la Rosie. Jovita akakichomeka tena na kukizamisha kwenye bega la Rosie aliyokuwa amedondoka chini sasa. Akakiacha kile kisu kwenye mwili wa Rosie mara baada ya mshindilio ule. Mtupeni kwenye maji, alipaza sauti kuwaongelesha wafuasi wake waliokuwa pembeni wakishuhudia tu tukio hilo. Waliweka zile chupa za pombe kwenye mifuko yao ya nyuma ya suruali. Walisaidia na kumwokota Rosie aliyekuwa akitiririkwa na damu tu mwili mzima kadri alivyokuwa anapumua kuungulia maumivu. Walihesabia 1 mpaka 3 kisha wakamtupa majini pamoja na kile kisu. Safi sana. Sasa muondoke eneo hili haraka sana. Tutakutana nyumbani baadaye, alizungumza vile Jovita huku akiwa anazipiga hatua za haraka haraka hatimaye kukimbilia kuelekea kwenye gari lake. Askari wale pia waliondoka kuelekea upande waliopaki gari yao. Jovita aliingia kwenye gari yake na kuishia kwa mwendo wa kasi kuelekea kule hotelini huku mwili wake akiwa na damu za ndugu yake. Alifika hotelini na kisha kuingia moja kwa moja kwenye chumba alichokuwa amekodi. Akaingia na kisha kujifanyia usafi. Akajilaza kitandani na kuvuta usingizi huku akiwa na amani katika moyo wake. Asubuhi na mapema, kupitia televisheni iliyomo katika chumba kile ambacho alikuwa amekodi, aliweza kuiona taarifa iliyomwacha akiwa na furaha sana.
Vijana wawili wamekutwa wakiwa wamekufa ndani ya gari aina ya Milano katikati ya jiji asubuhi hii. Hata hivyo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam amesema kwamba uchunguzi zaidi wa kifo cha watu hao unafanyika. Kamanda huyu ameongeza zaidi kwa kusema kwamba chanzo cha awali cha mauaji ya watu hao ni kilevi cha aina ya Hennessy, lakini uchunguzi zaidi unaendelea. Huyu hapa mwandishi wetu Bwana Mwenda akiripoti zaidi kutokea katika eneo la tukio. Jovita alifurahia sana mara baada ya kuipata taarifa ile. Alikuwa anajua ni wazi kabisa kama angewaacha wale askari wake basi ingekula kwake, kwa sababu hakuna binadamu anayeweza kukana siri nzito ya mwenzake. Alikuwa anaamini kwamba suala hilo lilikuwa limeisha kabisa katika mikono yake. Uchunguzi bado unaendelea na tunaomba wananchi wa watulivu, hawa watu na wafanyakazi wa jeshi la polisi, kwa sababu tumeweza kuwatambua. Kwa kawaida kilevi cha Hennessy hakina madhara kufikia hatua ya kuua mtu tena kwa chupa moja tu. Basi tutaendelea kufanya uchunguzi na yeyote yule atakayegundulika kuhusika kwa namna yoyote ile hatutofumbia macho kabisa. Iliendelea kusikika sauti hiyo ya kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia TV. Alikuwa anazungumza akiwa katika eneo la tukio. Mkajambe mbele huko, eti atakayegundulika mtumfumbia macho, mmekosa kazi nyie. Jovita alizungumza vile huko akiwa anazima TV kwa hasira kweli kweli. Akajinyanyua pale kitandani ambapo alikuwa ameketi, akazichukua nguo zake ambazo alikuwa amevua usiku zikiwa na damu, na bila kuchelewa akaingia bafuni na kuanza kuzifanyia usafi. Akazianika kule kule bafuni mara baada ya kuhakikisha kwamba damu zote zimeondoka. Jeshi la polisi lilikuwa linaendelea na uchunguzi wa mauaji ya askari wale wawili, lakini baadaye mara baada ya ushahidi wa nani aliyekuwa amefanya mauaji hayo kutopatikana, ilibidi kesi hiyo iweze kufungwa. Ndio waliamua kuifunga tu kwa sababu hawakuwa na mtu yoyote wa kumshuku. Japo kwa majibu ya daktari alieleza kwamba askari hao walikunywa kinywaji kilichochanganyikana na sumu, lakini hawakuweza kabisa kugundua ni nani aliyeweka sumu hiyo ndani ya kinywaji. Hiyo yote ni kwa sababu hawakujua ni wapi walipokuwa wamenunua kinywaji hicho, maana hata namba za utambulisho wa kinywaji hicho zilikuwa zimeshafutwa kabla ya tukio. Hakika Jovita aliweza kucheza bila kuacha alama yoyote ile. Katika upande wa mama yake na Rosie sasa kule ndani alipokuwa amezimishwa, alifanikiwa kuamka. Alihangaika sana kumtafuta mwanaye Rosie, lakini hakuweza kabisa kufanikiwa. Ndipo maamuzi ya kwenda kuripoti polisi akamjia. Alizipeleka taarifa za kuonekana kwa wale askari nyumbani kwake mpaka hatua ya kufikia kuondoka na binti yake. Kesi hiyo ikawa mikononi mwa polisi ikiwa inafuatiliwa na kukaa bure. Akaamua kupeleka taarifa hizo pia za kupotea kwa binti yake nyumbani kwa David, ambako ndipo alipokuwa anaishi Rose kabla ya kufika kwake, na kuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia, kwa sababu walinzi walimzuia na kumwambia kwamba Madam Jovita hatakiwa mruhusu aingie. Aliumia sana mamake na Rose kwa kitendo kile, kwa sababu Jovita alikuwa ni binti aliyemlea mwenyewe toka utotoni kwa upendo mkubwa. Eti leo hii anamfanyia unyama wa kumzuia kuingia kwake tena kwa mitoto ya askari. Aliumia sana mamake na Rose. Aliondoka tu akiwa ni mnyonge mwenye huzuni, na huku alikuwa anaendelea tu kusikilizia kwa polisi kama atapata taarifa gani zaidi mara baada ya kupeleka taarifa kwamba binti yake alikuwa amepotea. Alipewa mpelelezi, lakini kama unavyojua pesa ndiyo kila kitu. Kwa kuwa mamake na Rose hakuwa na mkono mrefu, basi hakuweza kabisa kushughulikiwa kesi yake kwa wepesi. Siku zilikuwa zinapita tu, wiki mpaka mwezi sasa vilikuwa vinapita, lakini si Rose wala ushahidi wa nguo yake viliweza kupatikana. Mwisho wa siku sasa mama alionekana kukata tamaa, kama matanga alionekana kuanua kwenye moyo wake tu. Bali endeleza tu maisha ya unyonge akiwa anategemea pesa za akiba za hayati mumewe pamoja na pensheni yake pia ya kazini alipokuwa anafanya kabla ya kustaafu. Miaka 26 baadaye, ndani ya ofisi ya hospitali kuu ya taifa Muhimbili, katika kitengo cha maabara ya dawa, anaonekana msichana akiwa anachunguza baadhi ya dawa. Kichwani alikuwa amevalia kofia nyeupe na usoni alikuwa amevaa miwani kubwa ya kuzuia kemikali kupenya katika macho yake. Alikuwa na koti jeupe pamoja na gloves nyeupe vilivyokuwa vimeupamba mwili wake. Alikuwa makini sana huku akiwa anaendelea kuchunguza dawa tu, lakini ghafla kuna aina ya dawa aliitilia shaka. Aliitazama kwa muda mrefu kidogo.
Aliacha mgono tu huku akiwa anachukua dawa ile na kisha kuingiza katika mfuko wa koti lake. Aliacha kazi hiyo na kisha kutoka nje ya chumba kile. Na aliingia ndani ya chumba kingine maalum ambapo ndani yake kulikuwa na mkemia mkuu. Samahani dokta, kuna dawa hizi hapa nimezitilia shaka kidogo. Alizungumza vile huku akiwa anaingiza mkono kwenye mfuko wa koti lake na kutoka na ile dawa. Akampatia mkemia mkuu dawa ile na akaipokea. Umeona ina nini? Mkemia aliuliza vile huku akiwa anaangalia ile dawa. Ina chembechembe ambazo ni hatari kidogo kwa mtumiaji ambaye ni binadamu. Msichana yule ambaye kimonekano alikuwa na umri kati ya miaka 24 alizungumza vile. Nimetoka katika kampuni gani? Mkemia mkuu aliuliza vile huku akiwa anatoka ndani ya chumba kile na kuanza kuzipiga hatua kuelekea maabara nyuma yake akiwa anafuatwa na binti yule. Ni Joda Pharmaceutical, alizungumza vile binti yule huku akiwa nyuma ya mkemia mkuu. Waliingia maabara mle. Mkemia mkuu alianza kuifanyia uchunguzi ile dawa kwa mara nyingine tena. Binti alisimama pembeni yake akiwa anashuhudia uchunguzi ule. Viki, mkemia mkuu aliita vile. Abe, vile binti aliitikia vile huku akiwa anazidisha umakini kwenye kuangalia uchunguzi ule wa mkuu wake. Hii dawa si salama kabisa kwa matumizi ya binadamu, na serikali inabidi ifanye jitihada za makusudi kabisa kuweza kukabiliana na dawa hii kabla haijasambaa. Mkemia mkuu alizungumza vile huku akiwa anaangalia kwenye matokeo ya uchunguzi wake ule ambao walikuwa wanaufanya. Ni kampuni mmiliki wake ni nani? Hilo inabidi ulifanya uchunguzi haraka mno. Ingia kwenye chumba changu kwenye kompyuta kaulize details za hii kampuni na tufanye haraka ripoti itoke leo leo. Alizungumza vile mkemia mkuu kumwelekeza binti yule ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Viki. Viki alianza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea kwenye chumba kile ambacho alikuwa ameelekezwa na bosi wake. Alifanikiwa kufika chumbani kule na bila kuchelewa akaanza kuingiza taarifa za dawa zile kwenye database ya kompyuta ile. Alijitahidi sana kutafuta, lakini bado ilikuwa kila alipokuwa anafika hatua ya kuleta jina la muhusika na taarifa zake muhimu kuhusu kampuni ile, mtandao ulikuwa unakata. Alijaribu kwa mara nyingi sana, hatimaye taarifa sasa zikasoma. Viki aliyatoa macho yake mara baada ya kukutana na taarifa za mmiliki wa kampuni ile. Alishtuka sana kwa sababu hakutegemea kabisa angekutana na jina hilo. David Derek Sankey ndio jina ambalo alikuwa amekutana nalo kwamba ndiye mmiliki wa kampuni ile. Alikuwa analitambua fika jina hilo na alikuwa anafahamu fika mmiliki wa jina hilo ambaye alikuwa ni waziri. Kwa upande mwingine, kichwa kilikuwa kinamuuma sana kwa sababu waziri huyo ndo alikuwa ni baba yake mzazi na yeye ndiye aliyekuwa ni mtoto wa pekee kwake. Na kuamini kabisa kama kweli babake angekuwa ni mbinafsi kiasi kile, kiasi cha kufikia kumiliki kampuni inayotengeneza dawa zisizokuwa na ubora kwa binadamu. Alijinamia kwenye keyboard za kompyuta ile akiwa ameshikilia tu kichwa chake, na alikuwa anaonekana kuumwa na kichwa hicho hicho mara baada ya taarifa zile. Moyoni alikuwa anaumia mno. Hakupenda kabisa babake, mtu mwenye heshima zake kubwa tu, aweze kudharaulika kwa kitu kidogo kama kile. Yaani pesa ndio ifanye babake apoteze utu. Na hakupenda kabisa hilo liweze kutokea. Akanyanyua kichwa chake kutoka kwenye keyboard za kompyuta ile, akaruhusu taarifa zile ziweze kutoka kwenye mtindo wa karatasi. Muda mchache baadaye karatasi ilitoka kupitia kichapisho kilichokuwa ofisini humo. Akaichukua karatasi ile, akatoka ndani mle akiwa amenyongea huku akiwa anazipiga hatua kuelekea maabara alipokuwa mkemia mkuu. Na alifika kule maabara. Vipi, umeshamuona mmiliki wa kampuni ya kutengeneza hizo dawa? Aliuliza vile mkemia mkuu akiwa anamwangalia Viki. Viki hakuzungumza, badala yake alimkabidhi tu karatasi ile. Mkemia mkuu alipokea, alianza kuisoma ile karatasi. Alishtuka sana kama vile ambavyo Viki alikuwa ameshtuka hapo awali. Ni kampuni ya mheshimiwa? Akajikuta akiwa anauliza kwa mshangao sana. Viki alibaki akiwa amesimama tu pembeni yake bila jibu lolote lile. Sasa tunafanyaje hapa na wewe ndiye binti yake? Mkemia aliuliza vile swali hilo huku akiwa anamwangalia Viki usoni. Viki aliyatoa macho akiwa anamwangalia tu mkemia mkuu mara baada ya swali hilo. Ni swali gani hilo ambalo unaniuliza dokta? Bila maana hujui ni kitu gani cha kufanya? Mimi nitakufundisha la kufanya. Haiwezekani kabisa eti kwa sababu kitu fulani kimefanywa na kiongozi fulani katika hii nchi ndio tumcheke kwa ajili ya manufaa ya watu wachache wakati umati mzima wa Tanzania unaangamia.
Haiwezekani kabisa dokta, lazima dawa izuiliwe. Mkemia alibaki akiwa anashangaa tu maneno ya binti ule. Hakuamini kabisa kama binti mdogo kama yule angeweza kusimamia kwenye haki, na ukizingatia kwamba kosa lilikuwa linafanywa na babake mzazi, na tena si udogo tu, bali yule ambaye alikuwa anataka kumkandamiza ndio yule aliyemweka kwenye nafasi kama ile. Alishangazwa sana na ujasiri wa binti ule, akamsogelea na akamshika mabegani huku akiwa anamtazama usoni. Binti yangu, najua kwamba sio lazima sana yule anayejua maana akawa asiambiwa maana, la hasha. Ni muhimu akaendelea kuambiwa maana, kwa sababu maana zina maana zaidi ya maana. Mkemia alitulia kidogo na kisha kumtazama Viki mara baada ya kuzungumza vile. Viki aliendelea tu kumtazama mkemia, sijui kabisa alikuwa amemaanisha kitu gani. Umemaanisha kitu gani dokta? Akamuuliza swali. Mkemia akaziachia pumzi ndefu. Mkemia alitoa mikono yake kwenye mabega ya Viki, akaanza kutembea tembea ndani ya chumba kile huku akiwa anazungumza kwa hekima. Zamani baba yangu alikuwa anapenda sana kutumia msemo mmoja wa Kiswahili ambao sikuwa naujua maana yake kwa kipindi kile. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kukua ndivyo nilivyokuwa na uelewa ulikuwa na maana gani. Kimfaacho mtu chake. Baba alikuwa anapenda sana kutumia msemo huu. Alizungumza vile mkemia huku akiwa ameshikilia mikono yake kwenye dirisha akiwa anatazama macho yake nje, ambapo kulikuwa na gari zikipita pamoja na watu mbalimbali waliokuwa wanaendeleza tu shughuli zao. Viki alianza kuzipiga hatua kumfuata mkemia huyu ambaye alikuwa sawa na umri wa baba yake kabisa. Alimfikia na kisha kumshika mabegani. Sijaelewa dokta, umemaanisha kitu gani kuniambia hivyo? Akamtupia swali hilo kuweza kupewa maana ya maneno hayo ambayo mkemia mkuu alikuwa amezungumza. Mkemia aligeuka na kisha kumfanya Viki watazamane. Viki, wewe ni binti mwerevu sana. Naamini pia katika hili ambalo nitakueleza utanielewa. Alizungumza vile mkemia huku akiwa anashikisha viganja vya mikono yake katika mashavu ya Viki. Viki alitulia kumsikiliza tu mkemia. Baba yako alikuja hapa miaka miwili iliyopita kabla hujamaliza chuo na kunieleza kuhusu utaratibu wa kukuingiza hapa kusudi uwe msaidizi wangu. Na hapo ndipo tulianza mchakato wa kulipenyeza jina lako kwa rais, hadi baadaye ukateuliwa rasmi kuwa msaidizi mkuu wa mkemia mkuu mara baada ya kuhitimu masomo yako na kuchukua shahada yako ya medisini. Hii ina maana kwamba mara baada ya mimi basi utafuata wewe, na chochote kinachohusu dawa hakiwezi kuidhinishwa bila kuwa na saini zetu. Unajua babako alikuwa na maana gani? Alizungumza vile mkemia mkuu kwa akiwa anamuuliza kwa utulivu sana Viki. Viki alitingisha kichwa kukataa, akiwa na maana kwamba kujua kabisa maana halisi ya baba yake. Alifanya hivyo makusudi kabisa ili kusudi umlinde yeye kwenye ishu kama hizi. Alizungumza vile mkemia kwa sauti ya chini. Viki alishangaa sana kusikia vile. Kuna maanisha kwamba nataka tu tuidhinishe hizi dawa zinazozalishwa na kampuni ya baba yangu ziweze kuingia mtaani? Akauliza vile Viki kwa mshangao mkubwa sana. Haswa maana ya baba yako kukupenyeza hapa ndio ilikuwa ni hiyo, ili iwe rahisi kwake kufanya biashara zake hizo za dawa. Hapana dokta, hili haliwezekani kabisa. Ushafikiria kuhusu maisha ya wengine huko mtaani ambao watatumia hizi dawa? Ushafikiria utafanya kitu gani endapo dawa hii itaingia katika familia yako hata wewe dokta? Na ni nini hasa lengo la baba kuwatengenezea dawa yenye madhara kwa binadamu? Viki alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kuchukizwa sana na jambo hilo. Marhaba. Hapo ndipo ambapo nilikuwa napataka. Hapo kwenye kuuliza lengo ndipo penyewe kabisa. Watoto wenye hekima tena wasomi hupendelea sana kuuliza sababu za kufanyika jambo fulani kabla ya kujaji. Umeiva kweli kweli. Mkemia mkuu alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono Viki na kutoka naye kwenye chumba kile cha maabara. Walizianza hatua kuelekea kwenye chumba kile maalum cha mkemia mkuu. Waliingia ndani. Kaa hapa chini. Mkemia alizungumza vile huku akiwa anamuonyesha Viki mahali pa kukaa. Viki alikaa. Mkemia naye pia akavuta kiti kingine na kukaa eneo hilo karibu na kompyuta yake. Alianza kuchezea kompyuta hiyo akiwa anaingia kwenye website ya siri. Umeona hapa eh? Alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Viki.
Viki aliyatumbua macho yake kuangalia kile ambacho kilikuwa kikionyeshwa ndani ya kompyuta. Hii ndiyo dawa iliyotengenezwa ambayo inaathiri upumuaji wa binadamu na kusababisha madhara katika mapafu. Wengi walifariki sana awali mara tu dawa hii iliposambazwa. Lakini serikali ikaangalia swala hili kwa makini sana. Na ndipo sasa kampuni ya kutengeneza dawa ya baba yako ikachukua tenda ya kutengeneza dawa za kuzuia ugonjwa huo. Unafikiri ni utajiri gani baba yako anaupata? Ni vile akili yake inaweza kufanya kazi kwa haraka. Viki alibaki tu amedoa mara baada ya taarifa zile. Ina maana kwamba kila kitu ulikuwa unafahamu? Viki akamtupia swali Mkemia. Mkemia alicheka sana kabla ya kujibu swali hilo. Nitakosaje kujua wakati mimi ndio mkaguzi wa dawa zote hapa nchini? Alinieleza babako hata kabla ya kufanya mpango wa kukupeleka wewe kusomea masuala ya dawa. Na kwa taarifa tu, mimi ndiye niliyempatia ushauri wa wewe kusomea hiki ambacho umekisomea, ili kusudi iwe rahisi kwake kuweza kufanya mambo yake kimterezo. Ushafikiria kwamba ingekuwa vipi kama nafasi ambayo wewe uko nayo angeishika mtu ambaye sio mwanae? Hata kama angekubali, lazima siri zingetoka baadhi tu. Kwa hivyo kwa binti yake tunaamini kwamba mambo yatakuwa sawa. Alizungumza vile Mkemia huku akiwa anampiga piga Viki begani. Viki alibaki akiwa ameduaa tu asielewe kabisa kwamba babake alikuwa mbinafsi vile. Alibaki tu akiwa anamwangalia Mkemia ambaye siku zote alikuwa anamheshimu sana na kumuona mtu mwenye huruma. Iwaje leo eti akubali mambo yale kirahisi kiasi kile? Kuna jambo aliona kwamba haliko sawa. Unajua kwamba wazo hili babako alipewa na mama yako Bi Jovita. Na alipolileta kwangu kwa mara ya kwanza niliogopa. Lakini mamako mwenyewe akanifuata nyumbani na akanihakikishia usalama wangu na maisha yangu kwamba yatakuwa ni mazuri nikikubali tu mchongo huu. Kwa hivyo ni mpango wa muda mrefu sana. Viki alishtuka sana mara baada ya kusikia kwamba mama yake pia alikuwa amehusishwa katika mpango ule, na tena alikuwa ndiye aliyetoa wazo. Alijisikia vibaya sana Viki. Bado akili yake ilikuwa na waza kuhusu hawa watumiaji wa awali ambao watapoteza uhai wao ili tu serikali itilie umakini swala lile. Roho ilimuuma mno. Je, kitu gani kiliendelea? Viki atayajua mengi zaidi kuhusu mama yake? Tuwemo katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu.